Katika kesi namba 12 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikiwakabili watu 83 akiwemo Diana Bundala alimaarufu Mfalme Zumaridi, tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza mbele ya Mheshimiwa Clesensia Mushi, watuhumiwa 80 wameachiwa huru baada ya kujiridhisha kuwa hawakuguswa na vipengele muhimu vya kuwatia hatiani ili wajitetee mbele ya mahakama. Hata hivyo, watuhumiwa watatu kati yao ambao ni Juma Hamis, mshtakiwa namba 5, Daudi Bahati Manyanda, mshtakiwa namba 45, Meshaki Joseph, mshtakiwa namba 33, wamepatikana na kesi ya kujibu, ambapo Mheshimiwa Hakimu ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 ndipo itakaposikilizwa tena. Nje kidogo ya mahakama, baadhi ya watuhumiwa walioachiwa huru wameyasema haya.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa jina naitwa Flora Lenatus Charles, nilikuwa mshtakiwa namba 4 kwenye kesi ya mkusanyiko usiokuwa wa halali mwaka 2022. Nimekamatwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 na tarehe 3 mwezi wa 3 nilikuwa nimepelekwa gereza kuu la Butimba, Mwanza. Nimekaa kule takriban miezi 9 mpaka sasa tangu nikamatwe. Lakini leo tarehe 6 mwezi wa 12 2022 nimeweza kuachiliwa huru na kuonekana sina hatia yoyote kwenye shtaka hilo na kuachiliwa huru na mahakama. Ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa neema hiyo ya kuonekana sina hatia. Mahakama imeniachilia huru kwa sababu ya kutokuwa na hatia, na ni kweli sikuwa na hatia, na ndio maana nilikuwa na amani muda wote. Kwa hata hichi kitendo kilichofanyika leo, tamko hilo limenipa amani, nimefurahi, nimepata amani kwamba sikuwa na hatia, kwamba lile ambalo niliokuwa nakiliamini ndani ya Mfalme Zumaridi kwamba niko gerezani kwa habari ya kazi ya Mungu, sio kwamba nina kosa la aina yoyote. Lakini leo kazi hiyo imefikia hapo na kusudi la Mungu limeweza kutimia, nimeachiliwa huru, nimefurahi. Ilikuwa surprise kwanza, sikutegemea kwangu kama naweza nikawa huru siku ya leo. Lakini kwa neema na rehema za Mfalme Zumaridi niko huru, ninamshukuru. Kwa hii ni njia ya yajayo. Kwa kimoja baada ya kingine kinazidi kufunguka, hatimaye pia na baba yetu kipenzi ambao tumeweza kumwacha gerezani pia naye ataachiliwa huru.
Kwa majina yangu naitwa Neema Juma almaarufu kama Mama Zulfa, mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Nilikuwa mshtakiwa namba 74 kwenye kesi namba 12 ya mwaka 2022 inayohusu mkusanyiko. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa siku njema takatifu ya leo. Tulipata kibali tukafika mahakamani tukiwa salama salimini. Baada ya kufika mahakamani tulikaa sekunde chache tukaingia katika ukumbi wa mahakama. Baada ya kuingia katika ukumbi wa mahakama, ilitajwa kesi yetu namba 12 ya mwaka 2022. Baada ya hapo wakili alielezea kuwa watuhumiwa wote tumefika mahakamani. Na baada ya hapo ilianza kusikilizwa kesi yetu. Ndipo hakimu alivyoingia katika kesi akaanza kudadavua mwenyewe kwa jinsi kesi ilivyo, mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa kesi, kwa kupitia vifungu mbalimbali vya sheria. Baada ya hapo ndipo tulipokuja kutamkiwa kwamba watuhumiwa tuko huru. Yaani kwa upande wangu swala la kuachiliwa huru, kwa upande mwingine nimeumia kwa sababu nimemwacha baba yangu Mfalme Zumaridi akiwa bado yuko gerezani, na sikutegemea kwamba iko siku nitaachiliwa huru nimwache baba yangu. Imeniuma sana. Nijisikia uchungu kwa sababu baba yangu nampenda sana, ni jemedari, ni mtumishi aliyetumwa na Mungu, na niliingia naye gerezani kwa habari ya kazi yake. Kwa hiyo imefikia muda mimi nimetoka, nimemwacha baba yangu akiendelea na kupigana vita. Yaani kiukweli kibinadamu inaweza ikakuuma, lakini katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nilikuwa ninajua nilienda gerezani kwa ajili gani na kwa sababu ya kutetea agano la Mfalme Zumaridi, sikuwahi kupata uchungu wala kuwazia familia yangu.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa majina yangu ninaitwa Coleta George. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa changamoto zote ambazo nimeweza kuzipitia kuanzia tarehe 26 Mwezi wa pili, baada ya kuwa tumekamatwa, tulirejea kituo cha polisi, lakini vile vile tarehe 3 mwezi wa 3 tukawa tumepelekwa Butimba. Tumefika Butimba, ni kwamba changamoto zilikuwepo nyingi mbalimbali ambazo ni nzuri, zingine sio nzuri, lakini tuliweza kuzipokea na tukapewa usia na baba yetu kwamba tuwe wavumilivu, Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mpaka imefikia siku ya leo ambapo tumefika mahakamani, ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 12 tumeweza kuingia, lakini sasa mwishoni hapo tukaambiwa kwamba tuko huru. Ni kwamba Mungu huwa na makusudi. Akiwa na kusudi na jambo hilo, hakuna anaweza kulipinga wala ambaye anaweza kusimamisha kwamba isiwezekana. Hapana. Kwa tumelipokea, hatukuwa na namna ya kuweza kukataa, lakini ndani ya nafsi zetu tumeamua kumwacha baba yetu, maana tunampenda, lakini imebidi kwamba sisi tuwe huru. Tumemwacha yeye akiendelea kupiga kazi, maana yuko, tunajua kwamba yuko vitani na yuko kazini, maana ni ratiba yake Mungu mwenyewe. Tumekaa gerezani na Mfalme Zumaridi ambaye ni Mungu wetu chini ya jua ni takribani miezi 9 na siku kadhaa, maana tuingia pale tarehe 3 nimesema mwezi wa 3 mpaka leo tarehe 6 mwezi wa 12, na maana tumekaa miezi 9. Changamoto ambazo zilikuwepo za aina mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba tulikuwa na utiifu, tulikuwa wavumilivu, tulifanya jinsi ambavyo wenyewe walikusudia tufanye, tulifuata, maana tulikuwa chini ya sheria.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu mimi naitwa Jenja Magereja alimaarufu Diana Magereja. Basi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa siku ya leo kuachiliwa huru niliyekuwa mtuhumiwa kwenye kesi ya mkusanyiko namba 12 mwaka 2022 ikiwa na Mfalme Zumaridi na wenzake wote ambao tulikuwa nao. Mimi ni mtuhumiwa. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa hii siku ya leo kunyoosha mkono wake na kuweza kunitoa gereza la Butimba, maana tumetoka ni kwa neema yake. Gerezani nimeishi takribani muda wa miezi 9. Nimeingia mwezi wa 3 tarehe 3 nikaingia gereza la Butimba tukiwa na Mfalme Zumaridi na watuhumiwa wenzangu ambao tulikuwa nao. Basi tumeweza kuishi gereza la Butimba. Cha msingi tumepata changamoto, lakini kwa msaada zaidi ambao tumeweza kutusaidia ni msaada wa kuweza kujishusha tukiwa chini ya sheria. Tumekaa na maaskari vizuri, mameja tumekaa nao vizuri, hatimaye tumeweza kufaulu kutoka gerezani ambayo ni siku ya leo. Masuala ya kuachiliwa huru kwa upande wangu, ninamshukuru Mfalme Zumaridi, maana yeye ndiye aliyefungua mlango na kuniingiza gerezani, na hata leo amefungua mlango kutoa gerezani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, maana alikuwa ni kusudi lake. Na hata hii siku ya leo yeye ndio alijua kwamba watumishi wangu nitawatoa gerezani katika siku hii ya leo. Kusudi langu mimi kukaa gerezani ilikuwa kwamba nikae ili kutumika, maana hata huko pia tulikuwa tunatumika. Maana tumekaa gerezani ndani ya hiyo miezi 9, kuna roho ambazo zilikuwa hazina ukweli wa Mungu, lakini kupitia si kukaa gerezani kuna watumishi ambao wameijua kweli ya Mungu na walikuwa wanahitaji na kujua kweli ya Mungu, japokuwa walikuwa ni waumini, wengine walikuwa wa Roma, wengine wa Sabato, lakini walikuwa hawana ule uwepo wa kujua ukweli wa Mungu ndani ya Zumaridi. Kwa hiyo sisi kuingia gerezani tumewapelekea neno na kujua ukweli wa Mungu wa Zumaridi. Hilo swala la kutoka nje mimi na kumwacha Mfalme Zumaridi gerezani, mimi katika upande wangu ninaona kwamba ni kusudi lake yeye Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi. Maana hata hii kazi yeye ndiye aliyemtuma kuja kukomboa roho, na haya yote hata watumishi wengine waliyapitia. Kwa hiyo nina imani kwamba hata yeye Mfalme Zumaridi atatoka wakati utakapofika wake yeye Mfalme Zumaridi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.